Assalamu alaikum. Hamujambo? Bura iko salama? Tumeanza mshururu ya safari ya kunasua kaunti ya Tana River. Kaunti yetu imekumbwa na dhuluma ya ufisadi. Watoto wetu wamekosa elimu kwa sababu kukithiri kwa dhuluma ya ufisadi. Wakati ya kutetea haki ya mtoto Mtana River apate elimu ni sasa. Katika sekta ya matibabu na hospitali, siku moja hakuna daktari, siku nyingine hakuna madawa. Serikali yangu itakapokuja, tutahakikisha kutakuwa na taasisi ya kutosha ya matibabu na kutakuwa na dawa na madaktari watakayehudumia watu wangu. Katika gatuzi ya Tana River hakuna mikakati aina yoyote ya women and youth empowerment. Ni lazima rasilimali itolewe, pesa ambayo itaboresha hali ya maisha ya watu wetu. Wanasema huru sijauona na tunda silibaini. Japo tumepigana tukaongoa mkoloni, imebaki kubezana na utu kutothamini. Tunda la huru ni ipi Mtana River shamba huna? Masuala ya kilimo chini ya mto, masuala ya kilimo kwa irrigation imekuwa ni tatizo kubwa hapa kwetu Tana River. Nitahakikisha serikali yangu itakapokuja, locals watapewa kipao mbele katika kulima mchele na mimea aina nyingine yoyote katika irrigation ya Bura na irrigation ya Haule. Wale wageni ambayo wanapenda kukimbia hapa siku ile nimesafiri, wale wageni wale, si mnawajua? Waambieni karibuni, waambie karibuni bedroom, waambie karibuni bedroom ya baba, waambie karibuni bedroom ya baba, waambie karibuni. Ndio sasa mimi nitapeleka makaratasi yangu siku ya tarehe 6, majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ndio nitapewa kibali kamili. Mimi bado sijapiga rali, nimeanza safari huko Garseni, nikapita Galole, nikasema nitaenda kusalamia watu yangu ya Bura. Wameniandama wazee na wageni kutoka Garseni, kutoka Galole, gari 12 hapa. Kwa hivyo mimi nitaenda na hiyo wazee nyumbani, lakini rali yangu majaliwa ya Mwenyezi Mungu ni siku ya tarehe 6. Rali yangu ni siku ya tarehe 6. Sasa kuna madados. Dado moja ameiba miaka 5, akashindwa kutujengea hospitali, akakuja mwizi mwingine anaiba pikipiki kwa 900,000. Wakati wa kupeleka waizi nyumbani ni sasa. Watu wa Bura mko tayari? Watu wa Bura mko tayari? Watu wa Bura mko tayari? Mumenichagua hapa tukiwa na secondary schools 2, leo nina hesabu 17. Mumenichagua hapa tukiwa na primary school 24, leo nina hesabu 69. Mumenichagua hapa kama hatuna graduate moja, leo nina hesabu 87.
Hizo bilioni, tukipata hizo bilioni tutajenga Tana River. Hizo mabilioni hizo itafufua mashamba yetu, itasomesha watoto wetu, itajenga hospitali yetu, itatoa youth and women empowerment. Pesa zitatolewa kwa wanawake na vijana wa hapa Tana River. Kwa sababu ya wakati, mtaniruhusu nitambue mzee Abagada ako na mimi hapa, anaitwa Mzee Omar Wario Gobe. Secretary General ako na sisi hapa, anaitwa Mzee Osman Gutu Wachu. Treasurer wetu ako na sisi hapa, anaitwa Hassan Dame. Wazee wa tabaka mbalimbali. Magari ni 13. Tumefagia Tana River, tumeamua kupiga kifuli Bura, ndio tumepita kuwasalamia. Sawa sawa. Waambie hiyo watu wanapenda kuchokoza mimi kwangu, wakae mbali na bedroom yangu. Hii bedroom iko na mwenyewe. Sawa sawa. Sasa rais wangu, chama changu imechukua maamuzi kamili na chama ya Jubilee imesema rais wa Jubilee atakuwa Raila Amolo Odinga. Mimi najua wale walio sana, wale walikuwa wanafunzi wangu, mimi nafundisha siasa. Si mko tayari kumpigia kura? Si mko tayari kumpigia kura? Najua ndugu zangu, Qurani iko na ajabu. Kuna sura inaitwa Suratul Nahli. Katika hiyo sura Mwenyezi Mungu anaambia nyuki, utakapotengeneza asali weka kulia iende kushoto. Miaka 5 ya kwanza gavana ni nani? Seneta alikuwa nani? Mbirewaka. Ni mtu wa wapi? Garseni. Miaka ya 5 ya pili gavana nani? Gidae. Seneta ni nani? Juma Wario. Mungu amesema nini? Peleka kulia, weka kulia, peleka. Hamufahamu jameni? Sikiti kwa hapa Galole. Kwani ikifika Bura itatokea zilzala? Mko tayari kuchukua serikali? Mko tayari kuchukua ugavana? Muonyeshe na mkono. Muonyeshe na mkono. Mkono. Eti tunataka